Responsibility. Hiyo ya asubuhi ambayo wewe una disregard. Hiyo ya asubuhi ndio maybe ingekusaidia wewe realize your potential katika kanisa la mahali, tutakusaidia, tutasaidikaje? So hauko na maybe asubuhi ndio tulileta sense of responsibility kwa muamini. You are nowhere to be seen. Utakuwa aje? Utasaidika aje? Hautasaidika. So huyo mtu atakaa miaka kadhaa, miaka nenda miaka rudi, akiwa in a stagnant situation, stagnant situation, asongi, yani stunted growth. Umewahi kuona kuna kitu kinakuanga stunted growth, unakaa kuwashia koo, mara magonjwa. Mtoto unakuta mtoto ako na miaka 12, lakini bado ukiambiwa ni miaka 2 unakubali, kwa sababu ako stunted growth. Maybe malisho ilikuwa mabaya nini, vitu kama hizo. So unakuta muamini anakaa miaka 10 akiwa ameokoka, lakini kwa sababu hakulishwa vizuri ama hakukula vizuri. Maana tunatoa chakula lakini hutaki kula, tutakufanyaje? Hatuwezi tukakaba kondo umeze. Kuna mwimbaji anasema, unaona kuna wimbo wa Kigiriki huko side za kwetu huko. Mimi nimetoka Greek. Meza Kigiriki uelewe Kigiriki. So inaimba kwamba mtoto ng'ombe anaweza kataa ndama na asikufe licha ya kuwa ng'ombe amemkataa, kwa maana atakamuliwa na ng'ombe na ndama apewe, lakini ndama akikataa hakuna kizuizi akufe. Samsoni njamba nene akwĩre arĩ mũndũ mũhia naijua tondu wa kũgĩa na itherũ na airĩtu a ndũrĩrĩ ona korwo nĩ aciari ake regire kũmaigua erirwo karega ng'ina gatirĩkagia gũkua. Yaani the moment umekataa hakuna kitu kinaweza kuzuia ukufe. Hata nini. Maana obvious unajua hapa tuna provide chakula lakini umekataa kukula bana, tutakufanyaje? Si ni kukufa tu utakufa. Hakuna kizuizi kitakuzuia ukufe. Utaishi bila kujua majukumu yako. Maana mfano tunatoa nafasi, fursa mfano ya kutoa. Kama ni kutoa maybe tunaleta fursa, kanisa inaleta fursa ya kutoa. Tunataka kununua viti. Wewe unaanza kupinga, alafu unajiondoa utoi. Utaishi tu bila majukumu. Yaani bila kurealize the sense of responsibility. Bila kurealize your potential katika kanisa la kama muamini. Hallelujah. So hiyo tunasema lazima ukue katika mfuatano, ukue katika mfuatano, ukuje yani mfululizo. Makusanyiko ya kanisa la mahali yote ukue mahali pale. Na haya makusanyiko licha ya kuwa unayahudhuria, usiyahudhurie tu, ni katika bidii. Katika bidii, katika kujitoa, katika yani na furaha pia, unakuwa na furaha kwamba naenda kanisani, kwamba na, si furaha tu kwa sababu usiende kama mtindo. Maana leo ni siku ya Sunday alafu naenda, ama kwa sababu ulikuta jamii ikienda ama mambo ikiendelea hivyo unaenda. Hapana, unaenda kwa sababu kuna kitu ambacho unataka kwenda. Unaenda kutumikia ndugu, unaenda kukuzwa mahali pale, unaenda kutrainiwa. Unaenda kutrainiwa, unakuwa trained. Hallelujah. Kanisa, tunaona kanisa la mahali hapo. Hapo ndio anakuwa na bidii, anakuwa na bidii namna anavyotumika. Mwamini anakuwa katika kanisa la mahali ndiye anakuwa na bidii namna ambavyo anavyotumika. Hapo ndio unakuwa kiroho. Wakati ambapo unakuja mfululizo, unakuja mfuatano, unakuja bila kukosa consistently, hapo ndio unakuwa kiroho. You cannot grow spiritual ama spiritually if you are not attending. Katika mikusanyiko ya kanisa la mahali, kusema tu kweli, huwezi ukakua kama au attend. Hallelujah. So utakuwa kiroho kama una attend. Mikusanyiko yote utakuwa kiroho. Hapo ndio unakuwa kiroho. Utawajibika. You cannot be responsible if you are not going to the church, if you are not attending all the meetings, you cannot be responsible. That's why unakuta muamini miaka nenda miaka rudi ana majukumu katika kanisa la mahali. Yeye yako tu. So huwezi ukakua. Wakati ambapo unahudhuria mikutano yote ndio unakuwa unawajibika. Hapo ndio unakuwa na maisha, unawajibika kwa maisha ya ndugu, unawajibika kwa maisha ya ndugu. Alafu wakati ambapo utakuwa una attend regularly, una attend kila siku na una attend vyema, hapo ndio utakuwa, yani utafika kiwango kwamba hakuna alternative. Yaani sijui nitumie jina gani ndio labda ieleweke. Nasema hivi, mtu ambaye Ana attend regularly, niliweka hivi kama itaingia vizuri. Muamini ambaye ana attend kanisa la mahali au mikusanyiko ya kanisa la mahali regularly bila kukosa, ambaye ana attend mikusanyiko ama makusanyiko ya kanisa la mahali regularly bila kukosa, huyo hakuna kitu cha kusimama kama alternative kwa yeye kutokuatendi makusanyiko ya kanisa la mahali. Si kama imeingia, nasema hivi, muamini ambaye anahudhuria makusanyiko ya kanisa la mahali regularly bila kukosa, regularly bila kukosa, hakuna kitu cha kusimama kama alternative kwake kutokuatendi makusanyiko ya kanisa la mahali. Mtu ambaye ana consistently attending all the services that ambazo zimeprovidiwa katika kanisa la mahali, hakuna kitu kinaweza simama mbele yake kama alternative. Yaani hakuna kitu kinaweza simama mbele yake kwamba hawezi hudhuria makusanyiko. Yaani kimsababishe. Huyo mtu hakuna kitu kinaweza simama mbele yake kimsababishe asihudhurie kanisa la mahali, asihudhurie mkusanyiko wa kanisa la mahali. Haleluya. Bana, unakuta sababu zingine mtu anakuambia, just imagine mtu anakuambia wageni walinitembelea, nikakosa kukuja kanisa. Serious. Kwa sababu mtu huyo hajakuwa akiattend regularly. So akiattend regularly atakuwa anakuzwa, anakuwa trained, ana realize the sense of responsibility. Kimsingi kitu ambacho kinaweza fanya uache jambo, kimsingi kitu ambacho kinaweza fanya uache jambo fulani ni kwa sababu una attend makusanyiko kwenye kanisa la mahali. Kimsingi, nasema kimsingi, kitu pekee ambacho kinaweza kufanya uache jambo fulani, yaani uache deal fulani, uache kitu ulikuwa ufanye ukaachana nacho, ni kwa sababu una attend katika mkusanyiko wa kanisa la mahali. Hicho ndio, yani dunia hii mzima kitu ambacho kinaweza sababisha usifanye kitu fulani ama uachane na kitu fulani ni kwa sababu ulikuwa una attend kanisa la mahali. Yaani mkusanyiko wa kanisa la mahali. Lakini Bwana si kwamba eti kitu tu chochote tu eti kwa sababu nilikuwa nafua. Just imagine. Kufua tu kunafanya usiende kanisani. Are you serious? Yaani usiattend kanisa, mkusanyiko wa kanisa kwa sababu unafua. Really? Kufua ambapo unaweza hata fua hata usiku wa manane. Kufua unaweza si ukuje enda kanisani kwanza alafu rudi kufua. So mtu ambaye ana attend regularly ata realize kwamba hakuna kitu kinaweza simama mbele yake. Hallelujah. Chochote. Unaona saizi hata ukipigiwa simu mfano uambiwe mama yako ni mgonjwa, hali mbaya na uko hapa. Wala hata ukikosa kwenda kanisani utafanya nini? Ndio utabadilisha hiyo hali. Zingine tukwange wajanja pia na tukomae. Unapigwa hata simu unaambiwa wamepata ajali mahali fulani. Sasa wewe uko hapa mfano kama mimi sasa unasikia kuna mtu amepata ajali Embu. Hata niko hapa. Alafu nakosa kwenda kanisani eti kwa sababu kuna mtu amepata ajali Embu. Nifanye? Hapa ndio naweza kuja, ndio sasa nianze nikuwe na muda mzuri wa kuomba kwamba naomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zinadhihirika hata katika hiyo ajali. Hakuna mtu ambaye ataumia zaidi ya vile ambavyo haiwezi kuwa unrepairable. Ali. Hiyo ndio unaweza, lakini sasa hebu kaa kwa nyumba uanze kuwa na hofu, uanze kulia, machozi haiwezi badilisha. Kujadhihirisha nguvu za Mungu, tumanisha nguvu za Mungu, maana yani zungumza kitu. Wakati ambapo unasikia mamako ni mgonjwa, usikae kwa nyumba. Ama mtu ni mgonjwa, maybe mtu ambaye ni wa karibu na wewe, usikose kwenda kanisani. Kuja kanisani ili at least ukuwe na muda. Kuja ili mshikamane na watakatifu. Uambie kwamba mamangu nimeambiwa ni mgonjwa, amekimbizwa hospitali. Lakini tunataka kuomba nguvu za Mungu zitende kazi. Mungu adhihirike. Hallelujah. Lakini sasa wakati ambapo kwa nyumba unajua hapa hata utaomba, by the way. Believe me or not, kuna wengine hawataomba. Utakaa katika hofu. Oi baba, msaidie, msaidie asikufe. Namuhitaji. Hiyo machozi haiwezi msababisha asikufe ama kama alikuwa anaenda kufa.
Mfano mzuri, wakati Petro alishikwa, watu walienda kukusanyika kanisani, hawakukaa kwa nyumba na kujihurumia na kuulizana maswali itakuwaje.
Sasa Petro akishikwa, tutafanya ni nani atatufundisha? Sasa Hawakurumika, walienda kukusanyika. Maana maombi, maandiko inasema maombi ya mwenye haki yako na nguvu, especially anapoomba katika bidii. Haleluya. Ama kwa bidii. Ambayo ndio bidii tunazungumzia hapa. So walishikana na Paulo hakuna kitu kilimtendekea. Maana hiyo time walikuwa wanachinjwa chinjwa na kila kitu kikakuwa kinafanyika mambo, lakini yeye hakuna kitu kilimfanyikia kule gerezani na akaachiliwa kwa sababu ya maombi. So kitu chochote kisimame kama alternative. Kama kuna kitu kinaweza fanya ukose kufanya kitu fulani, haki ni kwa sababu una attend mikusanyiko ya kanisa la mahali. Mfano, enda kwa hawa Waislamu. Hakuna kitu kinaweza simama mbele yake. Kuna mwingine hapo juzi, ilikuwa sijui saa 6 ikielekea. Alikuwa na mzigo. Aliomba mahali pa kuweka hiyo mizigo, alikuwa amepewa na trolley. Aliomba mahali pa kupekewa hiyo mizigo ili aende kuswali. Akaniambia nikikaa hapa huyu kabla afike huko kwa sababu ya jam na nini nitachelewa kuswali. Aki alitafuta mahali pa kuweka. Na akalipia mahali ambapo unajua huwezi weka town, huwezi weka vitu hivi. Mfano si kwamba lazima ulipishwe, lakini kuna vile ambavyo unaweza shukrani, maana hizo vitu na yaani ujue huyo mtu ni kama alilipa 100 kuwekewa pale ili aende aswali saa 7. Kuswali. So hiyo ndio kitu ambacho unahitaji kufanya. Yaani vitu kama hizo. Kwa mwingine akasema hapana, acha leo nisikatie. Kama ni wa Kristo. Acha sana, acha nitumie jina wa Kristo. Si Waislamu. Kama ni Mkristo, leo bana hata Mungu ataelewa. Hizo hata nimepatikana tu bana. Siwezi enda mahali kwingine. Acha tu leo nitaswali next time. Ama nitahudhuria. Si bana nakuanga Thursday every Thursday. Hiyo Thursday nyingine nitakuwa. Acha tu leo niachane tu nayo tu, acha tu nishughulike tu. Maana yaani vitu zinakuja zinakuwa alternative badala ya hizo vitu tuachane nazo kwa sababu tuna attend. Sizo zinakuja tunaacha ku attend kwa sababu tuko na hizo vitu. Very bad. So kama muamini akushi vizuri, hakuna siku atakuwa trained. Vitu kama hizo zitakuwa zina happen kwake. Hata piga hatua, hata realize potential katika ukuaji wake siku zote. Hallelujah. Kimsingi muda wa ibada unapaswa kuheshimika kwako. Muda wa ibada unapaswa kuheshimika kwako. Kimsingi muda wa ibada unapaswa kuheshimika kwako. Muda wa ibada unapaswa kuheshimika kwako. Fanya kuwa ni takatifu kwako. Muda wa ibada ufanye kuwa takatifu kwako, na utaona maisha yako yanabadilika ama yatabadilika. Hallelujah. By the way, usifanye hivyo alafu maisha yako ikae tunde hivyo neka. Si kwamba utalazima upate mapesa na nini, lakini kuna mambo ambayo unajua si lazima upate mapesa ama upate makazi mazuri mazuri. Elewa tu Kiswahili hata nikisema makazi, maana maybe hakuna wingi wa kazi. Hata kama unajua lazima upate mapesa mingi ama sijui ukuwe na mambo mengi ambayo unayaona. Ninaposema maisha yako yatabadilika ni kwamba maisha yako ya kiroho, katika maisha ukuaji wako wa kiroho uta remain the same. Utaanza kumsikia Mungu, utajua namna ya kuainisha sauti ya Mungu. Wakati Mungu anazungumza unamsikia. Wakati wewe mwenyewe unazungumza utamsikia. Kuna mabadiliko yatakuwa. Yaani muda wa ibada uheshimike. Unajua kuna watu waheshimu muda wa ibada bana. Yaani muda wa ibada ndio ako na shughuli zingine. He is not respecting that time. Yaani hilo ndio kimsingi. Muda wa ibada by the way kwako unafaa kuwa, yaani uheshimu. You honor the time of service. Hallelujah. You need to honor it. Bana, hata kama unatoka mbali, jaribu vile ambavyo utasqueeze mambo yako ili uheshimu huo muda. Kwani unaona kwa chama, labda unakuanga kwa chama. Mfano kuna chama tunakuanga nayo mahali, lakini hatukusanyikangi. Ni pesa, mfano kutoa pesa. Hiyo pesa by saa 10 ukuwe umeuza, ukuwe, yaani unakutanga mtu anaenda kuomba ndiye alipe, atakuja kurudishia ule aliomba. Yaani unaona time tumesema ni saa 10, hiyo pesa inafaa kuwa imetolewa. Na inakuwa hivyo. Kama huko unapigwa fine. Bana chama, mtu anaenda chama saa 2, wanasema saa 2 asubuhi. Asubuhi. Unaona huko nyumbani kwa mama. Mama anaacha kwanza hajatafuta majani ya nini? Ya mbuzi ama nini? Anaacha kama hajapika, kama aliamka kama amechelewa, hatapika chai hiyo siku, atakuja kupika baadaye.
Yaani kwa sababu anaheshimu huo muda. So let us respect the time of our service katika ibada. Nasema kwamba muda wa ibada unapaswa kuheshimika kwako. Fanya kuwa ni takatifu kwako na utaona maisha yako yatabadilika. Usiwe Mkristo tu ambaye anaishi holela holela ama kiolela holela. Usiwe Mkristo tu anaishi tu bora tu ako tu anaweza fanya mbili vile tu anaweza kuwa anapatikana hapatikani na vitu kama hizo. Kuna dakika kama 5 nataka kuharakisha tu. Si unaacha kwenda ibadani ndio watch mechi fulani. Hiyo ndio kutoku. Na naposema kuheshimu muda wa ibada, mfano unaacha kwenda ibada ndio watch mechi fulani.
Nakosa mkesha kwa sababu kuna ligi inaanza saa 4.
Eh? Bana. Kama kuna timu ilikuwa jana inacheza friendly ya Arsenal na Man U. Saa 6 usiku. Unajua kuna mtu hakulala ndio aiwatch. Lakini huyo mtu ukimwambia aende mkesha saa 3 ataanza kulala. Lakini saa 4 alikuwa macho. Saa 6 kwanza ilikuwa inacheza saa 6. Unajua ni masaa mawili. Meaning itaisha saa 8. Na kuna mtu alikaa macho mpaka saa 8. Alafu akalala akaamka saa 3 ndio aende kanisani. That's very bad. Yaani mechi inakuzuia.